Wananchi wa kisiwa cha Mafia wametakiwa kuwa walinzi wa mali zao, hasa samaki wa aina papapotwe, kwani ndio nembo ya kisiwa hicho. Akihutubia kwenye kilele cha gulio la sanaa, utamaduni na michezo kisiwani Mafia, kiwanja cha Mikunguni, Thomas Charles ambaye ni mtendaji kutoka kampuni ya WWF ambao ndio wadhamini wakubwa wa tamasha hilo, amewataka wakazi wa kisiwa hicho kutumia fursa hiyo kwa kuweza kufanya ubunifu wa bidhaa ambazo zinaendana na utalii wa kisiwa chao.
Upande wa Mafia, fursa kubwa sana iko katika kujifunza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinaendana sana na utalii, kwa sababu uwepo wa Papapotwe Mafia unaongeza sana utalii. Kwa hiyo utamaduni wa watu wa Mafia sasa hivi unabidi uendane sana sana na uwepo wa papa au uwepo wa vile vitu vya baharini, kwa utamaduni wao uweze kureflect au uweze kuonyesha kile ambacho wanacho, kama ilivyo katika maeneo mengine katika mbuga za Serengeti ambapo unakuta kuna artwork nyingi sana za art za Kimasai na vitu kama hivyo. Yote.
Naye Juma Salum ambaye ni mwenyekiti wa Watoneti amewataka wanawake kujitokeza kushirikiana kwenye sekta ya utalii Mafia ili waweze kukuza vipaji vyao na kutoachia wanaume pekee.
Ambao wameajiriwa kwenye sekta ya kuwapeleka watalii kumuona Papapotwe ni vijana. Kwa hiyo uelewa wa vijana ni mkubwa sana kwenye masuala yanayohusu huyu samaki hapa kisiwa cha Mafia, kwa wanawake hasa, kwa sababu mwitikio wao kwenye masuala ya utalii bado uko chini. Kwa mfano kuongoza watalii wote kwenye eneo hili la Papapotwe ni wanaume, lakini tuna idadi kubwa sana ya wanawake vijana wenye uwezo wa kwenda kule. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa mabinti nao wajitokeze wawe sehemu ya watu wanaopata ajira kwenye hii sekta ya utalii wa Papapotwe kisiwa cha Mafia.
Nao baadhi ya wanawake wa kisiwa cha Mafia kupitia tamasha hilo wamesema wameweza kujifunza nyanja mbalimbali za kushiriki kwenye matamasha makubwa nchini na kuomba wanawake wenzao kujitokeza kushirikiana nao.
Wanawake tuna fursa mbalimbali na pia wanawake tunaweza kushiriki katika makongamano makubwa kama haya, lakini pia tunaweza kufanya miradi mbalimbali.
Mwakani Mungu akipenda, kupitia tamasha hili tujitokeze kwa wingi na vyakula vyetu vya asili, vitu vyetu vya asili, mavazi yetu ya asili, na sie tusiwe nyuma katika tamasha hili ili kuendeleza gurudumu letu la maendeleo.
Tamasha hilo lilianza tangu tarehe 28 mwezi huu na kumalizika leo hii likiwa na mashindano mbalimbali ikiwemo ngoma za mdatu, mbio za baiskeli na vyakula vya asili, na washindi wote walipatiwa zawadi. Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, ZBC TV.